Nataka mwinjilisti anaitwa Dorcas Achieng Okello. Karibia hapa. Hawa tunawa confirm Chairman Motari, mzee wa kanisa, karibu hapa. Pastor Eric, Apostle Eric, karibu hapa. Tunaanzia na hawa. Pastor Oliver. Si hata Bishop, niletee Bishop hapa. Niletee pepe pia. Wasaidizi wao wangekuwa nawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza panga viti. Saidia mtumishi wa Mungu tu sasa hapo kiti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naweza mkabidhi kiti mahali hapo kwa wachungaji. Amen. Sharedi, Sharedi, mama kanisa. Tutakuwa na ordination ya wawili wao baadaye. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Tutakuwa na ordination yao baadaye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa sababu tayari tumeteua Apostle Esther Muthoni na Evangelist Cynthia Miriam. Bwana atukuzwe. Haleluya. Tafadhali mtu asiondoke kwa sababu najua tuna zawadi. Bwana apewe sifa. Hao ni mafuta wanamwagiliwa wawili, maana ni chairman na mzee wa kanisa. Mama kanisa, piga magoti. Shaledi, piga magoti. Mdogo wake piga magoti hapo hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kumwagilia mafuta haya iwe ishara ya wewe kufanyika chairman katika madhabahu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea mafuta haya ya kutumika kuwa mzee wa kanisa katika madhabahu kuanzia leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yamwagiliwa hivi na tote kidogo. Na kupaka mafuta haya katika jina la Baba na Roho Mtakatifu ili utumike kuwa mama kanisa kuanzia leo na milele. Amen. Mafuta haya unayapokea ya kuwa sharedi na kuongoza wamama ndani ya kanisa. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuteua kwa mafuta haya simame kuwa mdogo wa sharedi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hamtapigwa na mtu, mumeingia kwa ofisi official. Baba, nimebariki mtumishi huyu, mafuta hii ambaye amepokea, hebu na yawe ya baraka kwa maisha yake katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naambia huyu bwana amekuwa mzee wa kanisa kwa siku nyingi na kwa miaka. Leo nimempaka mafuta officially. Bwana mjaze nguvu, neema na upako, vipawa ambazo zimejificha ndani yake zikafunguke kuanzia saa hii. Reka baganda mazia na ashiria neema ya Mungu na upako ya mbinguni in Jesus name. Miaka mingi tangia ambapo kanisa hili lilianza, umesimama ukiwa mama kanisa kwa uaminifu na shuhudia nikiwa mtumishi wa Mungu. Leo nimekupaka mafuta ya kufanyika mama kanisa, mama Congress na kuongoza makanisa pia mengine kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umepakwa mafuta ya kuongoza wamama ndani ya kanisa. Kuanzia leo na kuombea hekima na maarifa ya mbinguni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nasema Mungu akupe hekima kama vile alimpa Suleimani, akaongoza Israeli na akawa anafanya kesi kwa haki na kweli. Hivyo Mungu wa mbinguni akupe neema, nguvu na uwezo. Wale walikufuata wasambaratike na njia saba. Natangaza neema, favor na kibali. Mungu wa mbinguni akupe uwezo kuanzia sasa hata milele. Amen. Unaweza simama nyinyi. Acheni simama upande huo, piga magoti huko. Bwana Yesu atukuzwe. Tarehe 5 mwezi wa 6 tutakuwa tunateua Apostle Eric Lirango hapa kanisani.
Bwana asifiwe. Wangapi watakuja hiyo ordination? Amen. Mungu awabariki. Tarehe 5 mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunateua Pastor Oliver Amuyunzu. Bwana atukuzwe. Ronadi naye mchungaji ndani ya kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Hawa wamwagiliwi, hawa wanafanyiwa kitu kinaitwa confirmation. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna tofauti ya kumwagiliwa mafuta na kuwa confirmed. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo tumeconfirm Apostle Eric Ndirangu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, naombea mtumishi wako, nimemconfirm kwa jina la Apostle Eric Ndirangu, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Leo kamjaze nguvu, neema na hekima. Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na kushukuru kwa sababu utamjaza nguvu na muutishia neema, favor na kibali. Ukamfisha ndani ya damu yako. Jina la Yesu nimeomba na kuamini. Na kuconfirm kuwa mchungaji Oliver Ronald Amuyunzu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na confirm kuwa mwinjilisti Dorcas Achieng Okelo. Pokea mafuta ya confirmation kuwa wewe ni mwinjilisti kuanzia leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hey, Master, Baba, Rinai, Kitababa, Kiutarina, Ribashanda, Katarina, Ribacurina, Lantaribai, Kontariba, Oh Jehovah, Sekaenda, Rikiuta Babosaka, Rebashanda Ribosaka, Rebashanda, Kiuta Babosaka, Babasa, oh glory,
Nguvu za Mungu ziwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako. Wale walikuwa na kupiga watawanyike, wale walikuwa na teta juu yako wasambaratike, wale walikuwa mbuzi juu ya maisha yako wabomoke in Jesus name. Na kuombea baraka za Mungu na neema ya mbinguni. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, jaza mtumishi wako nguvu, neema, uwezo na mamlaka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akutumie vile anavyotaka, akutumie duniani, akutumie mbinguni, mahali popote kwa kazi.
glory, glory,
Na ashiria nguvu za Mungu ndani yako in Jesus name.
glory, Master, oh thank you, oh
Nipigishie huyu magoti sasa, peana simu.
Kontarina, Kontariba Shaka, Lakanda Rababosika, Masheki, oh thank you.
Bwana atukuzwe. Hapa tu, angalia huku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu kesi yake ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watoto wanakuwa na vipawa. Wangapi wanatambua watoto wako na vipawa? Ukienda uhubiri mahali mtoto aokoke, unasema kuliokoka watu? Hapana, watu wengi hawakumbukangi watoto kama waliokoka. Bwana asifiwe. Lakini leo ningetaka ujifundishe kitu. Mtoto ni mtu. Oh, tunataka kanisa iko na wazee, maana ni wanatoa sadaka. Si ndio? Wachana na mwachilieni.
Rinai Baba, Baba, Rinai
Si ameingia kwa ofisi. Mtu akiingia kwa ofisi azuili wangu.
Baba,
Oh my God. Huyu ni bishop. Bwana asifiwe. Na anashonewa kanzo na staff kama hii. Na tutapanga ordination yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na wale wanapiganga watoto wewe na upi. Bwana asifiwe. Wale wanapiganga vipawa wewe na pi, utakutana na aliyesema. Kubalika kila mahali. Ichukulie neema na upako ya Mungu in Jesus name. Right agenda, heaven agenda. Wake up. Yesu. Hey. Aha. Amen. Asante. Amina. Zimekubalika. Barikiwa. Shalom. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Enter right agenda. Ordination. Hey. Mm-hmm. Hey. Amen. Bwana asifiwe. Wale mmepokea mafuta leo, Roho Bwana analia na kuhuzunika. Mmepokea mafuta muaibishe, ama mmepokea mafuta ndio muaibishe shetani? Aha. Hey. Kila mtu asikie. Aha. Hey.
Ehe.
Asiri ya maita.
Kuna siri ya kupokea mafuta.
Irikaraita.
Ah.
Arisaya.
Ehe.
Eribaita.
Jehova.
Ibarata.
Kuja hapa chama ni Waduro.
Ibaita.
Eh.
Erikara Eribaisi.
Eh.
Erikara Inasaya.
Eh, kuja secretary
Ikidaita. Idaisi.
wa hapa mdogo na mkubwa.
Aribaishi.
Eh.
Ikiriasai.
Ah.
Akiribaita.
Eh.
Iyabaisa.
Mkitunza mafuta naye Mungu atawatunza. Aha. Eh. Mhm. Eh. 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 Itwana bado na right. Eh. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Jehova, saidia Redeemer. Okay. Amen. Barikiwa. Bye bye. Bwana atukuzwe. Hii ni ya roho na taenda na roho. Kwa mnataka kusikia mpaka ya wenyewe? No mwende kuiga kinya ciene. Oh. Johnny? Na confirm kuanzia leo kwa neema ya uaskofu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, umesema na moyo wangu kwa ajili ya mtoto huyu. Jehova Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, namconfirm kama askofu katika jina la Yesu Kristo. Hebu Mungu wa mbinguni ukampa neema, favor na kibali. Wengi watauliza hajui kuhubiri, wengi watauliza hajui kuomba, lakini wewe uliyeniambia nimconfirm, Bwana utasimama naye na wewe utamuinua. Wakati Bwana majeshi ulinitumania, si kwa mtu wa kujielewa, lakini Bwana baada ya kupokea mafuta yako wewe ulisimama pamoja nami. Nibariki Mungu wa mbinguni, na mpaka hapo nimefika. Nimebariki mtoto huyu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa. Mketi. Mnaweza rudi kuketi. Sasa nahitaji chairman wa Duro, sekretari wa Duro, sekretari wa hapa. Nikaribia hapa kwa madhabahu. Unajua mpokee mafuta juu ya kitu kingine ni kwa sababu ya kazi. Bwana asifiwe. Si kuna watu wanasema alijiita, alijipea kazi, anakulaga sadaka, huwa anakula pesa ya kanisa. Mimi unakula. Na kama unakula tu unasema mimi nakulanga, sidanganyi. Bwana Yesu atukuzwe. Na itakuwa vizuri. Na confirm kama chairman wa kanisa letu la kule Duro na bibi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Fahamu kama secretary katika madhabahu ya Jehova Power kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Fahamio kama mdogo wa secretary katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuna mwingine angetaka kupokea mafuta, maana imebaki kwa pembe.
Tiarede Waduro.
Confirm kama secretary wa kanisa la Duro katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yaledi wa kanisa la Duro, kimbia tu tafadhali, kimbia tafadhali. Amen. Kuja hapa Mori. Mfahamiwa kama shahidi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe nakupaka mafuta ya kuwa prophetess katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Power zote ziko ndani yako zikafunguke kuanzia leo na kuendelea. In Jesus name. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Wangapi wamebarikiwa? Basi wako wapi wasimamizi hao wapendwa? Nataka tuwasainie. Tuwasainie hizo stakabadhi zao na itakuwa vyema katika jina la Yesu Kristo. Pastor Njeri yako wapi? Basi njooni tu hapa nitangaze, alafu ndio niwasainie, au wengine watabaki wakiwasainia. Ndio nialike Reverend ili Atuelekeze kwa ushuhuda wa wachungaji. Hii ndio hapa utasaini. Aliyekusimamia utasaini mwenyewe, aliyekusimamia atasaini. Yuko wapi? Onyesha Wagatuku ndiye atakusimamisha, atakusainia. Bwana Yesu asifiwe. Penduka tu. Mwanzo tulikuwa na Cynthia. Cynthia? Sinaongea na nyinyi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo tulikuwa na nani? Basi leo ninataka kuwatangazia officially tuko na Evangelist Cynthia Miriam. Amen. Kuanzia leo hiyo majina mnaita Chinji, sitaki kusikia. Nataka kusikia Evangelist. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tulikuwa na Mama Mary. Timothy moyo. Oh, watu wa Kinamba, haleluya. Wangapi wa Kinamba? Mnamjuanga aje? Wa Mary. Maretwa ni maseji ya olemwe. Bwana apewe sifa. Nataka kuwatangazia kuanzia leo na kuendelea, tuko na Apostle Esther Muthoni Wambui. Haleluya. Tutakuwa tukimuita nani? Bwana atukuzwe. Amen. Na si ya mzaa, maana it is confirmed. Praise the name of the Lord. Na kuanzia leo atahudumu na hiyo ofisi. Mungu akitaka aende ingine, si ataenda? Amen. Akitaka mwinjilisti aende ingine. Kwa hivyo kwa pamoja tuwapokee na makofi. Karibuni katika huduma ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza keti chini, bado kuna yenye mtanisaidia hapa yenye naachwa kwa ofisi naye Reverend ama Pastor Adonai anaenda kuwakabidhi. Bwana apewe sifa. Lakini nimesema tarehe 5 mwezi wa 6, it is next month. Bwana atukuzwe. Tutakuwa na ordination ya Apostle Eric Irango. Bwana asifiwe. Sasa sio pastor. Kuanzia leo ni jina imebadilika. Tulimzoea pastor, sasa ni apostle. Aha. Wa Ibrahim kayo amaka. Uone huyo mama kama ameshangaa jina imeendaje? Bwana atukuzwe. Tunafanyanga vile mwenyewe anataka. Bwana atukuzwe. Na tuko na pastor wetu Oliver. Nataka tu kuintroduce dakika moja ndio niketi chini, kwa sababu mimi nimemalizia wachungaji ambao tunahudumu na wao katika ministry ya Jehovah Power. Amen. Naomba tu wasimame, wanaweza karibia hapa, lakini si wahubiri na wajua, sitaki wahubiri, nataka tu waseme jina. Karibia hapa Pastor Njeri kwanza, karibia hapa, karibia hapa. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Karibu Pastor Susan. Hata wamama wanakuwa wachungaji na Yesu anafanya kazi na wao. Bwana apewe sifa. Leo ni siku ya wamama, sio? Tuambie ape. Oh, jameni wacha wivu, si waambie tu vizuri.
Happy Mother's Day.
Sijasikia.
Happy Mother's Day. Si hata wale wameteuliwa, na ndio maana siku yao ya kuteuliwa ililingana na si basi waambie tu happy. Amen. Hey, fathers msijali. Tafadhali naomba tu tuanzie na Pastor Njeri.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Njeri, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mbarikiwe. Nimefurahia leo tumekuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. We, kuvaa hii kitu si mchezo. Si mchezo. Haleluya. Ninafurahia, naona sister zangu wamejaa hapa wote. Bwana Yesu asifiwe. Wabarikiwe sana kwa kutembea, wajue mahali ninakuaga.
Amen.
Amen. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Geithia yugo ndungata cia Ngai. Salimieni hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani agocwo. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno.
Hallelujah.
Mwathani agocwo. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mbere maitho-inĩ ma Ngai.
Ninyi ni watu wa maana sana, maana mnaacha mambo yenu.
Tondũ nĩmatigaga maũndũ manyu. Mwathani agocwo.
Mwathani
Mũgathiĩ kuona ũrĩa Jehova ekaga.
mnakuja kuona vile Mungu anatenda.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ngai arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ akamwambararia tondũ nĩ Ngai hamwe na andũ ake.
Mungu hutoa mtu katika hali ya chini akamuinua, maana ni Mungu pamoja na watu wake.
Na nĩkĩo mokire gwĩkĩra ũira.
Na ndio sasa mmekuja kuweka muone vile Mungu anavyotenda, maana anainua watumishi wake.
Muona Jehova ũrĩa areka tondũ nĩarambaria ndungata ciake. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Njĩtagwo Pastor Susan Waithera wa Ndung'u,
Anaitwa Pastor Susan Waithera Wadumu, ametoka Kiambu na ampenda Kristo, na hakuja peke yake,
nyumĩte kũrĩa Kiambu na nyendete Jesu. Na ndigũkĩte ndĩ wiki, he mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa secretary ndaũria kaĩ we ataraitĩrĩrio maguta.
amekuja na dada
Akamũcega Mwathani agocwo. Andũ othe aitũ kamũcega Mwathani agocwo.
secretary wa Kiambu.
Jehova amatu-inĩ amũrathime.
Amen. Amen.
Ngoragwo ndĩ pastor kanitha wa Kaguĩ na no nyaitĩrĩirio maguta nyonete guoko kwa Ngai.
Anakuwa pastor katika kanisa la Kagwe. Tangu amwagilie mafuta ameona mkono wa Bwana.
Na nĩ wega mũno wĩ mwena-inĩ wa Ngai.
Na ni vyema sana kuwa na upande wa Mungu.
Jehova amũrathime na mwĩke wega.
Mungu awabariki na atende mema.
Reverend.
Bwana asifiwe. Wageni wetu, washirika wetu, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ningetaka kuwasalimia, niseme nafurahia sana vile nawaona mkiwa hapa ndani, maana mmetusikilia sana na bila nyinyi hatuwezi. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa na Mungu tunaweza, lakini tunahitaji sana, maana tumeitiwa hii kazi ili tuende pamoja na tufanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe. Mimi ni Reverend Paul, nampenda Mungu maana amekuwa mlinzi wangu na nikamuona akipeleka na mimi na nikaona akiwa Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana na mkitusikilia, maana tunawahitaji sana ili mtusikilie na maombi ili tusimame na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu azidi kuwaonekania.
Pastor Adonai.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Pastor Adonai. Nawakaribisha nyote. Kwanza ninawashukuru nyote wageni, washirika wa Jehovah Power, maana ndio nilikuja hapa mkanilea, nikawa mchungaji chini ya neema ya askofu, na sasa niko na kanisa Duro, ndiko huko tunahudumu. Leo umeona tuko na kanisa imeanza kukua, iko na chairman, iko na chairlady, iko na secretary. Ni wengine hawakuweza kufika kwa mambo maana wako kasi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu awabariki na azidi kuwatenda mema. Tunawapenda.
Amen.
Wachungaji, asante, Mungu awabariki.
Apostle Eric.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa majina ni Apostle Eric, na Mungu wa amani awabariki.
Apostle, patia apostle mwenzake. Apostle tumemteua leo.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Shalom, shalom. Mimi nina furaha kubwa sana. Bwana Yesu atukuzwe. Leo hii nimeona mkono wa Mungu. Haleluya. Amenitoa mbali na ananipeleka mbali. Langu ni shukrani kwa wote ambao wamefika, marafiki na wote wamesimama nasi. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa mambo ya ajabu, na mimi nawaombea neema na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka mchana wa leo. Ninamshukuru Mungu kwa uhifadhi wake. Ninasikia sana kunyenyekea chini yake, maana yeye ndiye ameniweka uzima huu, si mwanadamu, Si kwa uwezo wangu mimi mwenyewe, lakini ni kwa uwezo wa Mungu. Nipo chini ya Bishop Robert pamoja na watumishi wote unaowaona mahali hapa. Ninanyenyekea chini yao, maana hao wananiombea imani, wananielekeza kwa imani, nami nawashukuru sana, maana kama si wao singekuwa, sijui ningekuwa nimerudi kule nilikuwa ama vipi, lakini kwa uwezo wao na nguvu zao kupitia kwa Mungu nipo mahali hapa. Nashukuru Mungu, nasema ni asante. Naitwa Oliver Ronaldi na mbarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya wote. Ni furaha kubwa na ni fanaka mbele za Bwana. Bwana atukuzwe. Mimi naitwa Evangelist Cynthia Ndeta Miriam. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na niko na furaha kubwa kwa sababu ya umoja wenye kufika mahali hapa. Bwana inuliwe. Tajua kwamba si kwa nguvu zetu bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi, tuombeane baraka na Mungu akaweze akawazidishie na kuwainua zaidi. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Naitwa Joseph Moi na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina ushuhuda moja inafanyaga nikuwe na nguvu. Wakati niliingia kwa hii kanisa, ile maandiko niliambiwa nifunue, nilifunua maandiko inaniambia nabii akampata mtu ambaye alikuwa kando ya mto na alikuwa ameangusha shoka yake kwa maji. Nabii akashuka akachuna jani akalitupa kwa maji, shoka ikapanda juu ya maji. Hebu imagine shoka ikipanda juu ya maji. Naona askofu aliinua shoka yangu kutoka kwa maji. Sasa hii imeanza kufanya kazi. Najua itafanya kazi. Sasa hii naitwa mzee wa kanisa. Nimemwagilia mafuta. Naenda nikipanda. Najua nitaitwa jina ingine. Na Mungu awabariki na watendee mema.
Na ni pastor wa Murang'a Ithanga. Bwana atukuzwe.
Ila. Yes.
Mahali kunaitwa Ithanga ndio tutamtuma. Kwa hivyo baada ya kuwa mzee wa kanisa, huyo alikuwa mzee wa kanisa. Wakati alikuja hapa alikuwa mshirika wa kawaida, akaenda akakuwa mzee wa kanisa, akaenda pastor, leo ni reverend. Sasa anahitaji kwenda kiti kingine ya overseer. Kwa hivyo very soon anaenda kupanda cheo. Hapa ndio tunaenda kuteua reverend wakiwa na Pastor Njeri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana. Sasa kutoka mshirika mzee wa kanisa, wangapi walikuwa akiwa chairman mpaka ya kanisa? Oh, kumbe mko. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Mungu anapandisha watu kutoka mahali pamoja mpaka. Kwa hivyo huyu anahubiri tu akiwa rasta hivyo, maana wakati niliomba Mungu anyoe, Mungu akaniambia Israeli wakati walikuwa jangwani hawakuwa wananyoa. Ama walikuwa wananyoa? Oh, walikuwa wanalala hivi, mawe inanyoa. Wakilala upande mawe ina wakilala ingine, hiyo inaitwa style gani?
Nyoa. Nyoa.
Oh, at the box. Oh, hiyo ndio ilikuwa style ya Israeli wakiwa kichakani. Kwa hivyo ukiona vijana wako hivyo usiwahukumu. Bwana apewe sifa. Ni kuondolea wao hiyo roho imewaandama. Kwa hivyo huyo Mungu akaniambia akae, maana wanasiri walikuwa hivyo, na wakati watoto wake walikuja mahali hapa niliona kijana wake tu mmoja first born ndio hajaweka rasta, lakini hao wengine wawili wako nazo. Wakati niliuliza nikaambiwa ni nyumba ya mteua. Bwana apewe sifa. Tuko na mtu wa staff aweza tusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie Mungu anampenda. Kwa majina naitwa Isaac Kisaka ama security guard wa Baba Askofu. Mbarikiwe.
Amen. Wamama wa kanisa naomba tu wanaweza inuka watunulie mkono hivi kwa sababu ya wakati, tafadhali, na mkubali hivyo. Bwana asifiwe. Huyo ni mama wetu wa kanisa, muinulie mikono jameni. Barikiwa sana. Amen. Mama wa madhabahu. Si nilikuwa nimesema wote tu wasimame. Inulia tu watu mikono. Barikiweni sana kwa jina la Yesu. Amen. Nitakurudisha kwa Reverend Paul na Mungu akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Aniinulie mkono. Bwana asifiwe.
Ama kuna bishop wako mahali hapa? Yes, karibu bishop, kabla niketi. Nipigie askofu makofi mazuri jameni. Wapi makofi mazuri kwa askofu?
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askofu mwenye kanisa hii pamoja na madhabahu yako, wasalimia pamoja na washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja nimekosa kidogo, nikaingia hapa. Sio kawaida kupiga simu yangu niko madhabahu nijue ni nani. Lakini nikakaa hapo nikaangalia, nikaangalia, sioni Esther hapo. Nikajiuliza kwani niko wapi leo? Na nimepita hapa tu nikapaki gari hapa. Lakini yule alinionyesha namba akaniambia ni hapa. Lakini tukakaa kidogo wakati nimepewa, nikawasalimia nikawaambia yule nataka hapa hakuna. Lakini Mungu alikuwa akipanga ya kwamba nikae wapi na niwanenee hivyo nimewanenea. Na huyu dada amenisumbua sana. Wiki hii amenisumbua mara 5. Wiki hiyo ingine alinisumbua mara 4. Wiki hiyo ingine alinisumbua mara 3. Ya mwisho aliniambia please, naomba usikatae kuja. Na ametuma nisimamishe mambo yangu nyingi sana. Ndipo nikuje, na hakika ningefika hujatawazwa, lakini vile niliingia hapa. Lakini kwa sababu nimesimama kwa madhabahu hiyo, kutawazwa umetawazwa na askofu. Fanya kazi ya Mungu. Kuitwa jina sio kawaida, na kuitwa jina sio kubwa, lakini kazi ikuite jina. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa askofu sio kitu, kuitwa reverend sio kitu, lakini kazi inafanya mtu aitwe hiyo jina kwa sababu ya kufanya hiyo kazi. Ndipo nimewaambia hata mahali nilikuwa ni kwamba mwalimu anaitwa mwalimu kwa sababu ya kufundisha na watoto wanapita. Lakini ukiitwa mwalimu na shule yako inakujaga kule mwisho, wewe sio mwalimu, heri urudi kwa shamba uende ukalime. Kwa hivyo kuitwa apostle, kuitwa bishop, kuitwa nani, hiyo sio jina, hiyo sio tu, hiyo tu ni kuitwa. Lakini kuitwa askofu ni kama vile Askofu Josephat Robert amekuwa askofu na akana washirika hao. Iko watu wengi wameitwa maaskofu, lakini maaskofu ma brisket. Ukipita hapo unasikia akibishop, bishop, lakini ukiangalia kanisa hana. Huyu mtu wa Mungu amefanya kazi, ametawaza, amekuwa na reverend, ako na pastors, ako na apostles, ako na washirika, ako na makanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi imemuita jina. Kwa hivyo mtaheshimu jina na muheshimu kazi yake. Kufika askofu sio kawaida, ni kupigana na kusikia mengi ndani ya macho, masikio hii inatokea hapa. Ameambiwa mengi, lakini kuvumilia, Mungu akampatia watu wa Mungu, naye watu wa Mungu wamheshimu. Nao maandiko inasema ya kwamba na nyinyi wana wa Israeli mlete vitu vyote kwa wana wa nabii. Sema amen. Walawi wakulage hiyo kitu. Amen. Chochote hivyo horoshi. Kuwatawazwa kwako ama kwa ndugu yetu, dada yetu, mafuta umemwagiliwa, na hakika tumesema wewe ni apostle. Umesikia anaitwa apostle, lakini apostle itaingia ndani kwa sababu ya kuheshimu mafuta, si kwa sababu umefika apostle sasa waambie mimi ni apostle, mimi ni apostle hapa, hakuna mtu mwingine mkubwa kama mimi. No, Lazima sasa wewe ndio utakuwa mdogo sana na mwenye hekima kushinda hao wote. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ukitaka kuwa mkubwa unyenyekee. Saa hii askofu wenu ndiye sasa mdogo sana kwenu, na ninashukuru sana kwa sababu ya kutawaza askofu mtoto, maana yeye anaangaliwa na watoto wengi. Yeye watoto wengi wanakuwa kwa bega yake, kanisa yake yote inakuwa kwa bega yake. Wewe ukikula ugali sahani mzima, yeye anakuwa kanusu, maana yeye kazi yake ni kukuombea, kwa sababu mapepo imekufuata nyuma, na lazima aangamize nyota zote zinaguza washirika wake. Na wewe wakati unapata kilo 1 ya sukari, kilo 2 ya sukari, moja ni yako, ya pili yako mtumishi. Sema amen. Ukienda kwa supermarket upate kitu, uone katai kazuri, uone nguo nzuri, letea mtumishi. Sijui kama leo ninasikia, ukataa kupatia huyu utapatiwa. Apostle ukikataa kupatia reverend utapatiwa. Sema amen. Amen. Washirika mkikataa kuangalia baba wenu wa kiroho, na nyinyi mtakuwa watu wa kuchagua kwa mtupa. Halo? Kwa sababu nyota zenu ni huyu tu anasimamisha. Sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na ndipo siku ya leo ametawaza hawa watu, kwa maana nyota zao ameshikilia na ameona zikifanya kazi. Kutawazwa, mtu atawazwa kwa sababu ameokoka, anatawazwa kwa sababu ya kazi. Kwanza anakujaga asubuhi, ya pili anafanya kazi ya Mungu, akiitwa anakimbia kwa baba yake. Huyu mtoto anaonekana mtoto mzuri. Sema amen. Amen. Nimekuja kwa sababu ya Esther. Huyu ni wito wake namba ina thina. Tukishamanagia nake. Tunajuana sana, anajua kwa, anajua mke wangu, anajua watoto wangu. Na leo ametuma nisiende safari. Yeye anajua tu niko na safari kubwa, hata saa ile tulikuwa tukiongea. Miezi 3 sitakuwa nikisoma kanisa langu. Hata leo washirika walinikuta kanisani wakaniambia, "Askofu, kwani uko hapa?" Nikamwambia niko hapa kwa sababu naenda madhabahu ya Esther. So Esther tumetoka mbali na yeye, hata amekuwa mshirika kanisani kwetu siku moja. Na wacha nikwambie wewe mnyaganya, hii mbegu imekuja kwenu na ni mbegu nzuri. Hii ni mbegu nzuri. Tulikaa naye karibu miaka chache na tulitoka mbali sana, hata wakati alikuwa akikaa Katamayo akakuja Kinamba, alikuwa akitoka Kesha, akatoka Katamayo anakuja Kesha kwetu Kinamba, akapenda kanisa letu. Dakika mwisho wakati tulienda Kayole, naye akaniambia amepata kanisa hapa chini. Nikambariki na nikamwambia kuja fanya kazi ya Mungu. Kile kimenifurahisha. Kwa hiyo ulikuja hapa ukasema Bwana asifiwe, nataka kusoma hapa kwenu. Ukakaa. Akakaa kidogo, bishop akakuangalia. Ukakuja ukakuwa mshirika mzuri. Sasa amekuangalia tena. Sasa umefika hatua nyingine. Na hiyo nyingine utafika kwa sababu ya kutii. Kile tu ninatabiri na natabiria watu wengi ni ya kwamba askofu, hapa sio mahali ya kusoma. Hii ni hall. Hii ni hall. Na jina askofu linahitajika mahali pengine. Sio kama unani understand? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria hata Esther nakumbuka siku moja nilisema pale Kayole, pale Kinamba, ya kwamba tumelisi lakini tutatoka kulisi. Baada ya ile siku fikira ni mimi najiongelesha. Mungu aliniambia kwamba nitoe plot yangu nipatiane. Na nikapatiana plot yangu Kayole. Mungu akatuma watu tukajenga nyumba kubwa sana, kanisa la Mungu ya 4 million. Lakini wakafikiria hao wote nitakaa Kayole. Lakini kwa sababu ya Mungu ile kanisa nimepatia pastor na nikarudi Kinamba kwa sababu ni mahali niliitwa. Nikalisi kiwanja ardhini. Wewe ungefanya nini? Kanisa la milioni 4 nimeachia mtu na yeye hakujenga. Yeye alikuja tu akasimama, nikaona pastor mzuri nikamwachia. Nikaondoka.
Lakini kile niliambia Mungu, sasa tuko na mwaka moja na miezi maybe 4 or 5, na tumejenga kanisa kubwa sana pale Kinamba. Na hakika nasikia anga ya mbinguni ikiniambia iko ploti inakuja. Sasa Pastor Bishop, ninatabiri hapa nikiwa hapa. Hii ni hall, lakini watu wamejaa, na hao ndio Mungu atatumia na atumia watu wengine. Ninatabiri ya kwamba mwaka tunaendelea hamtakuwa hapa. Naona wameshikana mikono hukuamini. Hakuna kuamini. Mimi niliambia watu kutoka mwezi wa 8, mwezi wa 3, nikawaambia mimi nasikia anga ya mbinguni ikiniambia iko kiwanja napatiwa Kinamba. Sababu Mungu aliona nilipatiana yangu na sina ingine kupatiana. Mungu anaona ya kwamba nimeacha kanisa la mawe Kinamba Kayole na niko kanisa la Kinamba. Na nikamwambia nasikia anga yangu Mungu anikipa. Saa hii hata saa hii nasikia anga ya Kinamba. Plot yangu sio kununua, ya kupewa, nitapewa. Ninasema Bishop, hii ni nyumba ya kukomboa. Na nitarudia tena. Na Mungu amekupatia wanafunzi hapa. Amekupatia washirika. Na mali zao wamekaa nazo kwa nyumba. Na wakifa wataiacha kwa nyumba. Na zingine zitaanza kwa banka. Lakini hapa hutakuwa ukiambiwa ati ile Goldfish, sijui inaitwa Goldfish? Ni nyumba ya kukomboa. Ninasema iko plot yenu hapa. Ninasema iko plot yenu hapa.
Amen.
Iko kiwanja yenu hapa. Haleluya.
Amen.
Na ninasema hata sio hii, wachana hii. Ijajengwa, imekaa hivyo, imemgoja nini? Kwa sababu naona kanisa kubwa, sio kanisa chache, kanisa kubwa.
Yes.
Maono yangu kulingana na vile nimeona bishop hapa, na vile umetawaza watu hapa, na vile umerembesha watu wa Mungu hapa, hata kanisa lenu itarebeka.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Kwani hizi zimejengwa hapa bishop? Zilijengwa, si walitoka hapa tu. Hata wengine walikuwa wakisomea kwa miti.
Si ndio?
Eh? Si sasa wamejenga manyumba hapa.
Amen.
Mimi naambiaga kanisa langu ya kwamba kanisa la Kinamba naona iko ya ghorofa, na sio ghorofa moja na sio mbili na sio tatu. Na hiyo ni maono yangu, na sitakufa kabla sitafika hiyo that destiny.
Amen.
Because God is a God of a mighty.
Amen.
Mbarikiwe, sitahubiri. Kwa sababu nimeona tena marafiki wangu tena wameanza kuingia. Marafiki wameingia tena wengine.
Amen.
Mimi naitwa Bishop Ng'ang'a. Ni mimi nimesimamia makanisa yote ya Christian Life Restoration Revival Church. I'm the founder of that church Kenya mzima. Na leo nimenyenyekea mbele za Mungu kwa sababu ya kutambua kazi ya Esther. Tungekuja na mke wangu, lakini akakuwa naye nimemwacha kwa ofisi wakiwa na washirika wengine na viongozi na mapasta wapeleke hiyo mambo ingine, kwa sababu leo nilisema leo siku nikisoma miezi tatu sitasoma kanisa langu, miezi 3 nasoma kanisa yangu ya nje. Kwa hivyo Esther wakati alibembeleza sana, nikasema nitakuja. You are very smart. Mungu akupatie mafuta na uhubirie watu na unyenyekee na uheshimu mtumishi wa Bwana na uheshimu watumishi wengine.
Amen.
May God bless you. Nitawatembelea siku nyingine.
Pigia askofu makofi mazuri. Sipigia askofu makofi mazuri jamani. Nataka niwasaidie niwaambie hivi. Mtu anaitwa askofu kuacha kanisa. Si nina makanisa mimi? Si Kagwe iko? Natafutanga nafasi ya kwenda huko inakosa. Askofu, Mungu akubariki sana. Nimenyenyekea sana. Natafuta nafasi lakini nako. Huyo ni mtu wa kipekee.
Bwana atukuzwe. Kuna askofu mwingine ameingia. Nataka tu kuintroduce bishops, then mkabidhi reverend atualikie wachungaji na maofasia na wengineo. Bwana atukuzwe. Kabla hatujaenda sana, naomba watu wawili wakuje hapa. Watu wawili wakuje, evangelist na apostle. Karibu hapa sasa. Bwana atukuzwe. Nataka kufanya mambo rahisi kabi. Haya basi, nisaidie hivi. Kulikuwa na zawadi ya kuwaletea, maana nikiingia nitaamuka, labda nitaamuka nikifanya deliverance. Najua bishop amekuja, hiyo kazi inakuwa rahisi. Bwana atukuzwe. Na leo hakuna pepo inasimama hapa. Bwana atukuzwe. Na kama ilikuwa inakuandama, natangaza ya kwamba inaondoka. Kulikuwa na zawadi. Haya, kama ulikuja kwa sababu ya apostle, please ndio tupatie wachungaji nafasi, tuwe na wakati ya kula. Kama ulikuja kwa sababu ya mwinjilisti, Bwana atukuzwe. Baraka ya kwanza nataka ikuwe ya nyumba yao, ya watu wao. Bwana asifiwe. Pili, makuhani, madhabahu wakuja hapa. Kama ni mtu wa kina apostle na uko na zawadi juu yake, please. Mtu wa kina Cynthia kuja hapa. Haya, engineer. Haya. Mwimbaji. Inuka tu na miguu yako. Inuka na miguu yako. Haya, waimbaji. Twende tu polepole. Polepole tu.
Namba yangu ya simu ni 0705765830, 0705.
76 58 30. Mbarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Nayo namba yangu ni 0728 106 104. 0728 106 104. Barikiweni.
Bwana asifiwe. Kabla ya kuendelea na kuita wachungaji, ningetaka kualika Pastor Jerry, labda kuna jambo anataka kusema ili niweze kuendelea hapo mbele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nĩtwathiĩ wega.
Hello.
Nĩtwathire. Mũrathimwo mũno no tene. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema tu jambo moja. Haleluya. Kuna watu walibeba vitambaa, mareso na
Kama mko mahali hapa, ningetaka tukaribie hapa mbele tujuane, maana ni vizuri. Si Bwana asifiwe. Si ni vizuri? Bwana asifiwe. Maana ni mhubiri mahali pengine, lakini ukimjua ni vyema mtajua na yeye atakuwa mhubiri wako. Bwana asifiwe. Karibuni sana wahubiri, kama mko mahali hapo, simameni mahali popote mko, ukuje hapa. Karibu, karibuni. Na maana wachungaji ni wachungaji, na wajua, na mchungaji akisimama anasikiaga neno. Bwana asifiwe. Unajua ni vyema tujue jina, anahubiri kanisa gani, ametoka wapi, au ametembelea labda amekuwa amealikwa na mwingine, na ni vizuri na mbarikiwe. Taanza pande hii, tusaidia microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Kwa kamuthie.
Haijalishi vile ninakuona. Bwana atukuzwe. Inajalisha kile kiko ndani. Kile kiko ndani mwako. Bwana atukuzwe.
Yes. Amen.
Kile ambacho umebeba. Bwana atukuzwe. That's what matters. Haleluya. Hicho ndio Mungu ako na haja nacho. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wakati unapotembea, angalia umebeba nini ama uko na nini ndani yako. Bwana atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Josephine Ingato Utunga. Bwana atukuzwe. Lile lingine ni Mgaisi akiwa mume wangu, tunahudumu pale chini ka Mungu awabariki sana. Angalia kile ambacho umebeba. Barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is the nature.
Amen. Mungu wa amani awabariki sana. Mmefanya kazi nzuri.
Amen.
Askofu Robert, Mungu wa amani akubariki, maana kuna jambo umefanya na lile tu mwanadamu hawezi kukulipa, lakini Jehova atakulipa. Amen. Mimi naitwa Pastor Benedict Mugaisi, nampenda Yesu. Cynthia nimemlea akiwa kama mtoto wangu. Kitu ya kwanza, kitu ya pili ni shemeji yangu, na nimefurahia sana amekanyaga in my footsteps. Bwana Yesu asifiwe. So hii boma si leo. Haleluya.
Amen.
Na hudumu na kanisa ambalo linaitwa Life Mission Christian Church. Niko chini ya Obasia Mwangi, niko chini ya Bishop John Kaberere na niko chini ya Pastor Bonbelas Amunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu amani wabariki. Na Mungu akanibariki na mke mzuri ananishikilia kwa huduma.
Yes.
Amen.
Amen. Mbarikiwe sana.
Okay, Bwana asifiwe sana. Bishop Robert, Bishop Ng'ang'a, watumishi wote mareverend, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndi haha wa mbere rambirambi ciakwa.
Kwanza ni salamu,
Apostle Esther
salimie Apostle
niwe wanjĩtire
ndiye alimemuita,
na ndaigua ndĩ sorry mũno tondũ ndĩmwĩtaga Apostle ũguo ngaiga Agũkonetete ũguo thengio kwĩ Ngai.
Anashukuru Mungu kwa maana amekuwa akimuita apostle na sasa imekonfirmiwa kabisa.
Ndĩna ndungata ndaigua nĩ ya Reverend ũcio wamũrwo hamwe nake
Mwinjilisti.
Mwinjilisti nake na tondũ ndaranjĩtĩte na ndarĩ ahĩtũka ũguo amũkĩra ngeithi ciakwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũguo ndĩretĩtwo nĩ Esther na ũmũthĩ ndĩretĩtwo makanitha matatũ.
Alikuwa ameitwa na Esther na leo alikuwa ameitwa makanisa matatu.
Nĩ tũrathiĩ Naivasha Day,
Wanaenda Naivasha Day.
kwĩna kĩamũro kĩa mũtungati ũramũrwo.
Kuna ordination ya mchungaji mwingine.
Ndĩna harambee harĩa thibitarĩ-inĩ noyo ndorete.
Kuna harambee iko pale hospitali na ndio anaelekea.
Nĩngenaga nĩ Bishop Robert.
Anafurahia juu ya Bishop Robert.
Ngĩtwo Reverend nĩ mũira tondũ nĩwe waheire kĩwanja kana ndamũrĩirwo ndĩ thĩinĩ, nĩwe wanicugurĩkĩire.
Akiitwa Reverend ndio maana ni yeye alishughulika Bishop.
Ũguo nĩwe, ũguo ndiĩtaga rĩtwa rĩu na kwĩruithia niĩ mwene, nĩ rĩtwa acangĩire, nĩ rĩtwa oĩ harĩa tumĩte nake nĩ hanene.
Hiyo kuinuliwa kwake Bishop anajua, maana wametoka naye mbali.
Ũguo arehwo Naivasha, twarehwo Naivasha tũnyitanagĩrĩra ũndũ ũmwe.
Alipoletwa Naivasha akakuta mtu huyu anashikiliana pamoja.
Njĩraga andũ thĩinĩ wa Korinitho 13 gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta wendo,
Anaambia watu katika Wakorintho 13 hakuna jambo nzuri kama upendo.
tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũrĩa wothe ũtendanaga ndoĩ Ngai.
Maana neno la Mungu inasema yeye asiyependana hamjui Mungu.
Ũguo no nginya wambe wende jirani ũkĩenda Ngai.
Ni lazima upende jirani ndio upende Mungu.
Kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ thũ nakĩo
Ile kitu ambayo tunakuwa tu adui nayo ni shetani
nĩ Caitani na othe ũhoyaga sanamu.
na yule yote anayeabudu shetani miungu.
God bless you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Njoroge, Baba Monica, Baba Saron, Baba Sami Samuel. God bless you.
Majina yake ni kama vile umesikia, na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ningeshangaa kuona ni kama tumekuja mkawa mmeboeka, na ni vizuri vile mlianza na moto muendelee hivyo. Bwana atukuzwe. Mabishop, mareverend, mapasta wenzangu, nimewasalimu wote katika jina la Mungu.
Amen.
Washirika nimewasalimia pia. Bwana asifiwe. Pasipo washirika wachungaji hawangekuwa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nikiona washirika huwa roho yangu inafurahi, ni kwa maana ndio wanakuwa na mzigo ya kutushikilia. Mungu awabariki sana. Mimi sitaongea sana, nahubiri chini ya mchungaji Reverend Njoroge na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana atukuzwe. Lakini huwa sifurahi ati sababu naitwa mchungaji. Ile furaha nakuwaga nayo sana ni vile alinifanya mtoto wake na akaniita mtoto wake. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo usiwe ukifurahi kuitwa mama kanisa ati sasa unakuwa unalingia watu hivi unakanyanga hivi na kong kong, hakuna mwenye amekushita sababu wewe ni mama kanisa. Hapana, uwe ukifurahi ni sababu yeye alikuteua akakuita mwana wa. Sisi ni wana wa Mungu. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Abigail na Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana inuliwe. Namshukuru Bwana kwa sababu ya wema na neema yake. Naitwa Pastor Johana, nimeokoka, nampenda Yesu. Nashukuru Mungu wa mbinguni, maana askofu tumeona tangu alipoingia mji huu, mimi niwatembelea sana kwa mara nyingi hapa na nimeona kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Kwa hiyo namsifu na namshukuru Mungu wa mbinguni. Aya, dada wetu, najua mimi ni mtumishi, tumekuwa na yeye Kinamba na ninamtambua kwamba ni mtumishi kwa muda mrefu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninashukuru na Mungu atawabariki na ataendelea kuwatendea mema. Kwa hivyo safari dada imeanza na dada mwenzangu, safari imeanza, ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu katika nyakati tunazoishi, maana ni nyakati za mwisho, na Yesu mwana wa Mungu anaja upesi. Ujira wake bado anao mkononi kumlipa kila mwanadamu kulingana na matendo yake. Bwana asifiwe sana. Na wanaohubiria watu habari njema na kuwaleta katika ufalme wa Mungu watang'aa sana katika ile siku ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Mimi niko Kayole Nilikaribishwa na ndugu yangu Mwai, ndiye alinikaribisha mahali hapa na ni ndugu wa baraka sana.
Amen.
Tunaishi pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Na hudumu na kanisa inaitwa Berian Gospel Church. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Mimi ninawapenda, maana hata wakati wa mwanzo mimi nilikuwa mahali tu hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana awatendee mema.
Amen. Bwana asifiwe. Oh, kwa hivyo ile ni masawa ya hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bishop umefanya kazi ni kweli. Haya. Tulienda Nairobi mahali nikasikia Bishop. Bishop. Bwana asifiwe. Na dada Esther, unasikia? Sasa hapo hata Mungu anisaidie sana maana sasa sitakuwa Esther tulikuwa tunazoeana evangelist. Apostle, Bwana asifiwe. Na siendelee. Bwana asifiwe. Lakini sasa mkae mkijua mmekanyagia mafuta. Haleluya. Sasa ni kufanya kazi. Si kweli? Na nyinyi inyuĩ Mwathani agocwo. Mumenye nĩ mũroka handũ harĩkũ. Akorwo nĩ ũkona matharau ũingie mũhuko.
Kama unakuwa na madharau uweke kwa mfuko.
Bwana asifiwe. Na utambue hawa watu. Bwana asifiwe.
Na wewe.
Nĩguo kandaiga ũru. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Mwathani Ngai rĩtwa agocwo. Mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ andũ ega. Mwathani agocwo.
Amen.
Ndakuona ngona Ngai. Wanyona ũkona Ngai. Tũrũgamie kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na bishop wetu, mgeni wetu, ubarikiwe sana. Haleluya. Nimesikia pale Kinamba bado kanisa inasikiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sitaki kukaa kanisa sana, maana sikia kuna chakula na ni zetu. Bwana asifiwe. Nyinyi simemwagiliwa mafuta. Si ndio? Simemwagiliwa mafuta nyinyi. Naongea na evangelist apostle, simemwagiliwa mafuta, chakula ni yetu. Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ni sawa. Haleluya. Yeah. Unajua wengine wakati mwingine unaona mtu anaoa, anaoleka. Sisi tunakula chakula, yeye anaenda na mke. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sasa nataka kuongea sana. Nataka sasa nirudishe mkutano kwa MC na Mungu atakubariki. Karibu sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka hapo tumefika, sisi tumeona Mungu. Wangapi wameona Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kupea watu wawili ambao wageni wetu mara ya kwanza kufikia mahali hapa. Inua mkono mahali ulipo. Tunatambua uwepo wako. Inua tu mkono wako tu. Si usimame tu tusalimie, ambie kanisa hivyo. Kwa ajili ya masaa. Simama tu. Tumekuja hapa tusherehekee na tukule. Mwero hiyo cianyu. Irio nĩ ci? Wewe irio nĩ citũ. Nyinyi mũtikabe kũrĩa ndambĩte kuria. Nyinyi mwamu yanyu ilikuwa mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Ni dada zangu niwapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuinuliwa kwao ni furaha kwangu, maana najua kazi inazidi kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nafikiriaje nimepumzika? Sasa sipigi mapepo peke yangu, kazi imeongezeka upande ule. Wakikemea pale mimi natorokea Yerusalemu. Haleluya. Nikienda Murang'a na waachia huko. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mtu ambaye nimesikia kufurahia ni mimi. Haleluya. Kusaliliwa, hii kazi si kazi rahisi, usione. Inahitaji neema. Ni aliye na mwana ako na ushuhuda. Aliye na ushuhuda moto moto. Karibu sana mwinjilisti.
Amen.
Mungu atakubariki. Kimbia. Amen, amen.
Amina. Wateule, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni amina kweli ya wateule. Si tulishajua maana amina. Ya, tunakuwa na furaha ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe milele. Haleluya, Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Dorcas Achieng Okello, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Anastahili kupewa sifa. Utukufu wote ni wake milele. Ninashukuru na ninao furaha. Wapendwa, mimi sikuwa najua nitaona siku ya leo. Uliza Bishop jana alinipata wapi? Hospitali. Nawaambia nilipimwa mpaka ukimwi. Nikaulizwa, wewe nini inakusumbua? Nini inakusumbua wewe? Mimi siwezi kuomba. Kama wakati ile ubatizo, si niliangushwa tena pale? Nisiende ubatizo.
Ndio tuliambiwa tukiingia katika uwanja ni vita. Ni vita. Jana nikiwa kazini mimi hata siwezi kuambia, nilishtukia tu. Nishtukie tu nimeenda, nimeenda, nimeenda. Sasa mama mwenye alikuwa next pia huwa tunashiriki naye hapa, akaniita, Dorcas, Dorcas. Ai, anaona hapana. Sitiki. Na saa hizo customer amesimama. Ai, akasema bana kuja kunishika. Sasa siapige nduru. Mimi sikujua, nilijikuta niko lab. Nimedungwa mashindano kama 6. Veins hazipatikani. Wapendwa, the devil is a liar. Apende asipende, nilimwambia Sunday niko hapa. Apende asipende, injili itahubiriwa katika jina la Yesu. Ndio tuliambiwa, ndio tumeingia uwanja wa vita, na lazima tutapigana hii vita. Injili tutahubiri katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru sana, nasema Yesu ni Bwana, alikonitoa mahali nimetoka ni mbali na mahali tunaenda ni karibu. Kwa yote ninasema sifa na utukufu zimrudie milele. Ninawaacha na neno moja tu kwamba nikisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huandaa meza mbele ya watesi wangu. Jana aliniandalia meza na watesi waliaibika. Manake walikuwa wananiangalia na monitoring spirit wakisema huyu huyu penye amekanyaga tutamaliza, lakini waliaibika. Yesu ni Bwana na mimi. Na kwa yote sifa, utukufu na heshima zimrudie Bwana.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yeremia 15:19. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza, maana mimi Mungu niko pamoja nawe nikuokoe. Hata wakikuweka kwa shida, Bwana Mungu atakuinua. Haijalishi wamepangaje, Bwana ni mwema na ni mwaminifu, atakutoa kwa hiyo, na utahubiri Injili, wapende wasipende. Haleluya. Mwingine, haleluya. Kibia ndugu yangu, na mwingine wa mwisho ajitayarishe, na pia watu watatu. Na Mungu abariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi hii ni safari yangu ya kuja hapa. Iko mama alinielezea vile nitakuja. Mimi nimeokoka, hata mimi naendaga nikichunga kondoo. Na sina kanisa mimi. Kwanza mimi natuma tu naona nachunga kondoo, zingine ni mbuzi hivi. Kwa hivyo mimi napendaga ushuhuda kwa vile kuna kwingine unaweza unaambiwa hakuna masaa imeisha. Yaani hiyo mambo Mungu apendagi. Lakini sisemi kwa vile unasema hata mimi tunaona masaa imeenda. Kuna kwingine hata nilitoka siku ngoja niinua mkono na siku hizo nilikuwa independent. Hawajui ninaenda kuambia nini. Yule anahubiri alikuwa zamani, hajui. Anataka kuwa kama kondoo hivi. Sasa ninasema niko na maono moja tu nataka kuona. Nilikuwa nimeonyesha usiku. Nikisema sasa. Mimi nilikuwa naona nimekuja nikaingia pahali tuseme ni kulikuwa kumefyekwa ni kama shamba ambayo haijalimwa. Sasa nilikuwa napewa kazi ya kuchimba na kung'oa vizuki, ilikuwa nyingi, lakini imefyekwa juu hivi hakuna. Sasa ni kazi ya nikaanza kuuliza nitaanza kuchimba ama nitaanza kung'oa hii vizuki. Nikaona nimeenda hivi ati naenda haja, nikaenda nikakuta wamama pahali pengine wamekaa chini, lakini kabla nifike hapo kulikuwa na mbwa ilikuwa inabweka imefungwa kwa karibu barabara. Sasa inabweka. Sasa nikasikia kwamba inapelekwa nyama ili mtu apite. Mimi nikaipea nyama, mimi nikapita. Alafu kurudi mahali ilikuwa naweka jembe nikakuta hakuna. Ni kama sijui ni watu walichukua sijui. Pia mimi na mimi huuza maono. Hata kuna wakati nilikuwa napapaza simba hivi. Kilala hapa na kama paka hivi. Sasa naona mambo. Sasa sijui kama nimekuwa Danieli, unajua simba aliona simba mwingine ameingia kwa shimo. Hawezi kula simba mwingine Danieli. Shauri ya mazao atanifikia. Mungu akubariki.
Mpigie mzee makofi na Mungu atakubariki. Baba yetu atakusaidia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu kimbia, maana wewe ndio wa mwisho.
ndio tuingie katika kipindi kingine. Si tumpigie makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mũthuri ũcio uma haha niĩ ndamwĩrire oka gũkũ kanitha, akorirwo nĩ anabii makĩmwĩra we na thĩna, akĩrwo aneane mbia iria nacio mũhuko wake.
Amen.
Thĩinĩ wa mũhuko wake arĩ na ciringi 600, akĩneana. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tũkĩnyitana mũthuri ũrĩa tũkĩhoya, na ngĩka atĩ, ngĩhũrĩra mũtumia ũcio wanetwo arĩ mũnabii.
Amen.
Ngĩmwĩra reke ngwĩre, niĩ ndĩ mũthigari, ũmũcokerie mbia ciake, na ũmenye thomaga kanitha wa Jehova Power.
Yeah.
Ũguo mũrengere mbeca cia na ũngĩthaka nani nĩngũkũnyitithia.
Ciake. Apeane pesa akamwa hebu rudia kidogo wasikie.
Aneane mbia. Okire hakwa ena thĩna,
Alikuja kwake akiwa na shida huyo mzee.
akĩhe mathĩna ma mũirĩtu ũcio ũrĩa
Akimwambia pia huyo msichana alimfanyia.
na atĩ nĩ mũnabii.
Na alikuwa mnabii.
Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye nĩ kũrĩ anabii a ma.
Akamwambia ujue kuna manabii wa ukweli na wa uongo.
Akĩhe namba ya mũtumia ũcio,
Akampa namba huyo na mama na usiwe ni wewe.
ngĩmũhũrĩra akĩrega kuoya.
Akapigiwa akakosa kuchukua.
Mũthuri agĩcoka thabarĩ ya gatatũ,
Huyo mzee akarudi safari ya tatu.
akĩnjĩra ĩhĩ, nĩaracokire, nĩarahũrire thimũ rĩngĩ, aranjĩra ndĩmũtũmĩre mbia iria iratigarĩ.
Akapiga simu akamwambia, alikuwa amempigia simu akamwambia atume zile pesa zilikuwa zime.
Ndamwĩrĩte amũhe 3,000 athiĩ kĩrĩma-inĩ akamũhoere atĩ mũtumia wake nĩegũcoka.
Alikuwa amemwambia mpe 3,000. Aende kwa mlima mke wake atarudi.
Ihoya tũrĩhoyaga rĩa gwĩtia mbia nĩgetha ũhoere mũndũ agĩe na mũciĩ wake.
Haleluya.
Niĩ nĩ ndamũhoeire na ngĩra mũtumia ũcio amũcokerie mbia ciake, akiuga ndarĩ mbeca ciake arĩte.
Aliregeshewa pesa.
Augire ndarĩ kĩndũ gĩake arĩte, agĩcoka akĩmwĩra mongerere ngiri ingĩ 2,500.
Haya. Mungu amsaidie. Baba, umekuja mahali pazuri na Mungu akutende mema, maana waliokula pesa zako wataziregesha katika jina la Yesu. Sema waregeshe. Hawa manabii wa uongo wa kudanganya watu waregeshe saa hii katika jina la Yesu. Tumetuma moto wasubuke mahali walipo. Bwana Yesu apewe sifa, maana Mungu wetu ni mzuri.
Ngũthiĩ kuga atĩa ndacoka gwitũ tondũ ndaigua ũcio nĩwe wa mũico ndakũringĩrĩria.
Ndio unajua nilikuita ukakosa kusimama.
Nĩngwĩharagĩria.
Oh, unajua.
No nĩ arĩa mekũhĩkĩkaga.
Haya, dakika moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndĩna
Jioni njema ya leo,
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ anjikarĩtie kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday.
maana Mungu amemweka tangu Jumapili ijayo iliyopita.
Ngai witũ nĩ atwaranĩte na niĩ,
Mungu amekuwa akipelekana pamoja naye, ametembea pamoja naye,
nĩ akinyũkanĩtie na niĩ, onokorwo caitani ndarakena.
hata kama shetani hafurahi.
Arĩ na arĩa ithe witũ, reke ndĩmwĩre twĩ mbara-inĩ
Ndugu na dada zetu zangu, acha niwaambie niko kwa vita na tuko bioni.
na twĩ mahenya-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ mahenya, hĩndĩ ĩno twĩ mahenya-inĩ rĩ, nake caitani arĩ o mahenya-inĩ.
Wakati tuko bioni, naye shetani ako bioni,
Nĩ tondũ ndaretĩkia nĩ tũrakinya gwa Ithe witũ.
maana haamini maana ya kwamba tunafika kwa baba yetu.
Nĩ ndĩmwĩraga no ngũkinya,
Namwambiaga kila siku nitafika,
nĩ tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte rĩ, nĩ arĩ na hinya na nĩ arĩ na ũhoti wa gũtoria maũru mothe.
maana yule ameniita ako na nguvu na ako na uwezo ya kushinda uovu wote.
Nĩ ngĩũkire ningĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ na ũndũ njĩkĩirwo wiki ĩno, nĩ tondũ wa gũka kĩgongona gĩkĩ
Amekuja tena kwa madhabahu, maana katika hii madhabahu, maana kuna jambo ametendewa na Mungu kwa sababu ya kuingia kwa hii madhabahu.
Nĩ tondũ nĩ nyendete kũrutĩra Mwathani wĩra, no nĩ kũrĩ maroho matũraga mateng'eranĩtie na mũtũrĩre wakwa wa kĩroho
Maana napenda kumtolea Mungu, kufanyia kazi, lakini kuna maroho imekuwa ikibishana na moyo na roho yangu katika nchi ya kiroho na katika mji.
na wa mwĩrĩ ũyũ. Rĩu nĩ ngĩũkire o rĩngĩ
Amekuja tena
nyandamane na kĩgongona gĩkĩ
afuatane, aandamane na hii madhabahu
o nginya nyamũranio na mothamaki macio matũraga mũtũrĩre-inĩ wakwa,
mpaka atenganishwe na yale mfalme ambao zinakuwa zinafuata roho yangu, ili aweze kufika na kufanya nia Mungu kazi.
nĩgetha hote kũruta wĩra wa Ngai. Na ngũmũtigĩra hau na Ngai wa maro mũrathima.
Na Mungu atawachia hapa na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tumpigie makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Najua mko na shuhuda nyingi, lakini kwa leo mtanisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wamenisamehe? Najua mngetaka, najua nyinyi ni wahubiri wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa nafasi hii ningetaka mtu ambaye angetaka kupeana maisha yake kwa Kristo, hii ni nafasi. Usije ukasema umefungiwa. Umeingia hapa na ungetaka kupeana maisha yake kwa Kristo, Uko na nafasi ya kukimbia mahali hapa. Kunaye? Karibia hapa, kimbia hapa. Na najua Mungu atakubariki. Mwingine, hakuna kitu kizuri kama kupeana maisha yako kwa Mungu. Karibia. Mwingine yuko hapo? Ungetaka kupeana maisha yako kwa Kristo? Hujaokoka na ungetaka kuokoka siku ya leo, usipitwe na hii mafuta. Watu wakiinuliwa nawe ubaki hapo chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu imagine Yesu akirudi leo na jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maana hatujui saa wala wakati wakuja kwa mwana wa Mungu. Anaweza kurudi dakika yote na lisaa yote. Pigia Bwana Yesu makofi. Na akikuja utabaki. Angalia usije ukabaki. Kwa hivyo ni jukumu lako uchukue uamuzi wa busara. Kimbilia kwake Yesu nawe utakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa maana hii nafasi, asante, Mungu awabariki. Na kupea, nataka nipe hii nafasi mtu ambaye anataka kupeana. Sija kufungia useme nimekufungia, ama ulibaki Israeli, unajua njia zako haziko sawa na Mungu. Akirudi dakika hii, uhusiano wako na Mungu ukoaje? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naongea na wewe. Wewe unajihoji moyoni mwako, unaona ai, na kweli akirudi saa hii sitaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kimbia hapa, kimbilia kwake Yesu, nawe utakuwa salama. Haujui ni nini kinakungojea huko, maana dakika na masaa ya mwenyewe. Na hivyo ni jukumu lako useme umefungiwa. Na kwa maana hayo unaona, si tuweze kuwaombea. Askofu, baba yangu, si nikupe nafasi hii. Maiki ya baba.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Fungua Yohana 3 na mstari mdogo wa 8. Bwana apewe sifa. Kwa maana ninakujua, najua matendo yako. Mimi nami nikaweka malango wala mlango ulio wazi mbele zako. Bwana apewe sifa. Mungu anakujua zaidi ya vile unajijua. Haleluya. Na ndio maana nimeambia Pastor Adonai aulize mtu ambaye angetaka kupeana maisha yake kwa Yesu. Bwana atukuzwe. Unaweza kuwa umekaa kanisani na kabisa hata unauliza watu watasema nini, na mimi ni nabii, na mimi ni mwombezi. Ni vyema kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Tengeneza ushirika wako na Mungu. Wanakuambia ya kwamba hata heri ukose ushirika na watu, lakini uwe na ushirika na Mungu. Naomba mtarudia nyuma yangu. Sema tu, ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, nilizaliwa nikiwa na hatia, mama yangu alinichukua mimba nikiwa na dhambi. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanifundisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, nifanye upya na kuidhibiti roho yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya upendo. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, ninakupenda kuanzia sasa na kuendelea. Uyafute majina yangu katika vitabu vya hukumu. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo na kuendelea, Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nimekupokea uwe Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Inua mikono yako tu, funge macho na uamini. Naomba tu unyoshe mkono wako